Kisarawe tumekuja huku kukutana na vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamekutana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo wanaweza kuyafanya mwaka 2019 kupitia asasi isiyo ya kiserikali Sauti ya Vijana ama Sayuvi. Moja ya kitu ambacho kimenivutia kupitia hili kongamano ambalo limefanyika leo ni kuhusiana na mwanadada ambaye amezungumza kitu ambacho nikahitaji nikifahamu kwa undani zaidi, ni kuhusiana na Daktari Mkononi, kama niko sawa, si ndio? Nataka nifahamu kuhusiana na hicho kitu, lakini pia mtazamaji wa Global TV uweze kufahamu. Mambo vipi dada?
Poa.
Nazungumza nani?
Na Margaret Angelus.
Margaret, kwenye kongamano pale umezungumza kuhusiana na huduma Daktari Mkononi. Kidogo nikashtuka namna ambavyo inafanya kazi, pengine labda mwambie mtazamaji inafanyaje kazi hii.
Daktari Mkononi ni platform inayoundwa na wanafunzi madaktari pamoja na madaktari kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili. Hii inahusika na kutoa elimu ya afya kwa lugha rahisi ya Kiswahili kupitia mitandao ya kijamii na kupitia outreach.
Yaani Daktari Mkononi huwa mnatembelea majumbani, yaani nini ambacho huwa mnakifanya kupitia Daktari Mkononi?
Daktari Mkononi tunafanya shughuli nyingi. Mojawapo ni kwamba kila siku waga tunaandika post, tunaposti kwenye website yetu ya www.daktarimkononi.com ambayo yenyewe tunatoa elimu kuhusu afya kiujumla kila siku. Labda tunaweza tukaongelea leo kuhusu kisukari au pressure na vitu kama hivyo. Na vile vile Daktari Mkononi waga tunatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii, aidha vipimo au elimu, ila vyote tunahusu afya. Na pia Daktari Mkononi tunaelimisha jamii. Waga tunatembelea shule za msingi, za sekondari na vyuo kwa ajili ya kutoa elimu ya afya.
Kuhusu swala la upimaji, huwa tayari mmeshapita maeneo mbalimbali na hasa huwa mnapima hasa magonjwa gani pengine?
Magonjwa hasa ya kudumu ya ukimwi, kisukari na pressure na magonjwa mengine.
Mwitikio ukoje katika swala la upimaji wa watu, kuwa mnapoenda kuweka kempu ama kambi katika eneo labda wanahitaji kupima ukimwi, mwitikio wa watu unakuwaje hasa, na kama Daktari Mkononi timu yenu, mnaonaje namna ambavyo watu wamepokea hii huduma yenu?
Kwa sababu ni tumeanza, watu wengi bado hawajaifahamu Daktari Mkononi ni nini, ila tunashukuru mwitikio wao ni mzuri. Watu wengi wanaitikia chanya kwa sababu tunatoaga vile vile namba zetu na wengi wanatutafutaga kwa ajili ya ushauri zaidi wa kitaalamu, na vile vile sisi waga tunaunganisha watu wenye magonjwa na ma specialist, madaktari bingwa kwa ajili ya huduma ya kiafya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.